Believes in Jesus, he brings back eternity into the world.
Bila kumwamini Yesu hakuna maisha ya umilele,
Without believing in Jesus, there is no eternal life.
ni milele motoni.
It is living eternally in the fire.
Yaani usipomkubali Yesu ni jehanamu motoni.
If you don't believe in Jesus, you will be in hell forever.
Na ndio maana ni muhimu sana kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi,
That's why it's important to believe in Jesus as your Savior
alafu na kuishi maisha matakatifu, sio kuokoka tu.
and live a holy life. Not only being born again.
Siku hizi watu ni wachanganyaji, wanaingia kanisani lakini wachanganyaji, wana nyumba ndogo, wanalewa, wanafanya vitu vya ajabu.
These days, people are mixing up stuff. They come into church, but they are mixing up things. They have many wives, they have many children, they are drunk.
Kuokoka ni hatua ya kwanza, kuokoka ni hatua ya kwanza, ila inatakiwa kuishi maisha matakatifu, ndio tutaenda kumwona Mungu.
Being born again is the first step. But you have to live a holy life. That's when you will go and see God.
Yesu anasema hivi, Yohana 5:24, amini amini nawaambia,
Jesus says, John
Yohana 5:24 inasema, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
5:24.
Huyo ni Yesu mwenyewe anazungumza,
That's Jesus himself speaking.
anasema yeye aniaminie.
He says, he who believes in me,
Kwanza anasema yeye alisikiaye neno langu.
he says, if you who he who hears my word,
Jambo la kulisikia neno la Mungu, Mungu anakutoa kwenye ulimwengu wa roho usioonekana, kwenye mauti ya milele,
just hearing the word of God, he takes you from that invisible world, from the death, eternal death.
unaingia kwenye ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa roho.
And you enter into the kingdom of God in the spiritual realm.
Kwa hiyo hata ukifa huendi motoni, unaenda mbinguni.
So even if you die, you don't go into the fire. You go to heaven.
Ni jambo la muhimu hilo sana.
It is very important.
Kwa hiyo maisha yetu ni ya muda mfupi sana, maana hapa tunapita.
So our lives are very short because we are just passers-by.
Ndio maana Yesu alikuja kutuokoa ili aturudishe kule tulikotokea.
That's why Jesus came to save us and take us back to where we came from.
Lazima uishi kwa tahadhari, ndugu.
You have to live by precaution.
Kuna wengi hawajaona 2021.
Many people have not seen this year 2021.
Kuna wengi wengine wamezikwa jana hata kabla ya saa 6.
Others were buried even before midnight.
Unaweza ukasema ni bahati mbaya,
You might think it is by bad luck.
lakini sio bahati mbaya.
It's not by bad luck.
Muda ukiisha unachukuliwa tu.
When your time is up, you'll be taken away.
Kwa hiyo ni muhimu kuishi kwa tahadhari.
So it's important to live by precaution.
Lazima tuishi kwa tahadhari hapa duniani, tukijua hapa sio petu.
We have to live by precaution here on earth. We should know it is not our home.
Mwambie jirani yako, hapa sio pako hapa.
Tell your neighbor, this is not our home.
Mwambie sio pako hapa.
It's not your home.
Hata kama unajenga, unaendesha magari, sio pako hapa.
Even if you're building, you're driving, it is not your home.
Majumba utayaacha, magari utayaacha, kila kitu utakiacha.
You leave those houses, you leave those cars, you leave everything.
Ndio, sisemi kwamba usijenge.
I'm not saying you should not build.
Jenga, lakini weka uwiano.
Build, but you should strike a balance.
Wewe jenga, lakini wekeza kwa Mungu.
Build, but invest in God.
Sadaka zako toa kwa Mungu,
Give your offerings to God.
fadhili Injili, lakini unajiwekea benki utaziacha hizo.
Orphans. But you're just putting it in the bank, you leave it there.
Sisemi kwamba usiweke benki, lakini weka uwiano.
I'm not saying you shouldn't put in the bank, but put a balance.
Wengine wanajiwekea kwamba ni ile uzeeni, utafika uzeeni wewe.
Some people are putting up money to eat when they are old. Do you know when you will be there?
Sikilizeni huu ujumbe Mungu amesema, na mimi niwaambie Watanzania,
Listen, God has told me to tell Tanzania.
kuna matajiri wengi wamezikwa katika dunia hii,
Many rich people have been buried in this world.
wameacha mabilioni matrilioni ya pesa,
They've left billions, trillions of money.
hawakujali, hawakujua kwamba hapa duniani watakula taa.
They did not care. They thought they would stay here for a long time.
Sikiliza, kuna watu waliokuwa wamefanikiwa.
Imagine there are people who are successful.
Mmoja wapo anaitwa Suleiman, alikuwa tajiri sana, lakini akagundua kwamba ni ubatili na kujilisha upepo.
One of them is Solomon. He was a rich man. But he discovered that everything is meaningless.
Alijua.
He knew it.
Sikiliza, hebu tusome maandiko haya.
Listen, let's read those scriptures.
Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 17 inasema hivi.
First Peter,
Inasema ikiwa mnamwita Baba yeye aliye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Petro anazungumza, anawaambia hao watu waliokuwa wamemkubali Yesu,
Peter tells those people who had believed in Jesus,
kama mnamwita huyu Baba wa mbinguni, muumba mbingu na nchi,
if you're calling God your Father,
na yeye hana upendeleo
and he does not favor anyone,
kwa kadri ya kazi yake aliyoifanya ya kuwakomboa,
according to his work that he did to save you, go
enendeni kwa hofu.
You know that any time you'll go.
Sikiliza, kufa ni lazima, kufa utakufa tu, na mimi nitakufa tu, lakini utakufa kufaje?
Listen, dying is a must, you'll die. Everyone will die. But how will you die?
Utakufa kufaje?
How will you die?
Na siku hiyo Suleiman anasema katika kitabu cha Mhubiri sura 12.
Solomon said in Ecclesiastes, he says,
Sikiliza, anasema siku hiyo ni siku ya kutisha,
he says it is a dreadful day.
ni siku ya kutisha mno,
It is a scary day.
ambapo Mungu anaichukua roho ya mwanadamu,
God takes away the spirit of a man
maana roho inamrudia Muumba.
because the spirit goes back to its creator.
Sasa anaiona kwa mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake nusu.
So he sees it when he looks at a person who's not given their life to Jesus.
Siku ile hata daktari hana uwezo wa kukutetea.
Not even a doctor can defend you.
Wataweka vitu vya kusababisha hewa oksijeni, lakini haitasaidia
They will even put you on oxygen machine, but it will not help you.
kukusaidia ili kuweka uhai uwe hai.
To help you, give you that breath.
Siku ikifika oksijeni haina kazi,
But when that day comes, even the oxygen is useless.
hata madaktari wa dunia wakusanyika, haitasaidia.
Even if all the doctors in the world gathered, it wouldn't help.
Utatoa pesa kabisa, imara pesa hii.
Even if you gave all your money.
Ndio maana kuna watu na korona imewamaliza.
That's why there are people who have been taken away by corona.
Sikilizeni, siku hiyo ni ya kutisha kwa mtu asiyeokoka, kwa mtu asiyetubu.
Listen, it is a dreadful day for a person who is not born again, for a person who does not repent.
Ndio maana enenda kwa hofu kwa wakati wa kuishi duniani.
That's why you should go with fear in your time of staying on this world.
Kinachotakiwa sasa ni kuepuka tamaa za mwili.
What you need is to escape from the desires of this world.
Epuka tamaa za mwili.
Avoid the desires of this world.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11, napoendelea kumalizia.
First Peter 2:11.
Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Inasema sisi hapa tunasafiri jamani, hapa tunapita.
By and travelers. We are traveling. We are just passing by.
Baada ya kuharibika dunia, Mungu ameenda mpango wa kuturudisha tulikotoka mbinguni.
After the destruction of this world, God has planned to take us back to where we came from.
Ndio maana nimekuambia fedha ina ukomo wa kutatua matatizo.
That's why I've told you, there is an end for money even out of solving problems.
Fedha haiwezi kusababisha wewe umshinde shetani.
Money cannot make you hold on to Satan.
Fedha haifukuzi pepo au jini.
It does not send away evil spirits.
Na ndio maana watu wanaenda kwa waganga na wachawi, wanazindika nyumba zao, lakini wachawi wanaoingilia na majini yanaoingilia.
That's why people go to witch doctors, they put charms around their houses, but thieves break in and steal.
Fedha haina uwezo wa kutibia, kuzuia kifo. Fedha.
Money is not able to prevent death.
Ndio maana unaweza ukawahonga madaktari ukawapa mamilioni ya pesa, mamilioni, lakini hawakusaidii kupona.
That's why you can give doctors millions of money, but they'll not help you.
Wana ukomo wa kuponya.
They have a limit for their healing.
Mwenye uwezo wa kuweka uhai ni Yesu Kristo.
The only mighty one to give life is Jesus.
Yeye ndio mwenye mamlaka ya roho ya mwanadamu.
He alone has the authority.
Yeye ndiye aliyetuumba.
He alone created us.
Ndio maana nakwambia ishi kwa tahadhari, wewe ni mpitaji hapa.
So I'm telling you, live out of precaution because you're a passerby.
Sisi wenyeji wetu ni mbinguni.
Our citizenship is in heaven.
Mwambie jirani yako, wenyeji wetu ni mbinguni.
Our citizenship is in heaven.
Ishi kwa tahadhari.
Live by fear.
Huu ni ujumbe wa 2021.
It's a message for 2021.
Hata kama utasafiri, utasafiri salama.
Even if you will travel, you will be safe.
Yaani nataka kama utaenda mbinguni uende salama.
I want to say, even if you're going to heaven, go safely.
Yamkini wengine wamebakiza siku moja tu watasafiri kwenda mbinguni.
Maybe some people are left with one day, they will go to heaven.
Huwezi kujua.
You don't know.
Hiyo ni siri Mungu ameweka.
It's a secret God has put it.
Kama uko nyumbani, uko popote, afadhali utengeneze na Mungu.
If you are at home, wherever you are, you better mend with God.
Huwezi kujua, yamkini umebakiza wiki moja tu, umebakiza mwezi.
You never know. Maybe you have 1 week left. Maybe 1 month.
Sikilizeni, nimeshuhudia mara nyingi sana hapa.
Listen. I've testified so many times.
Kwa nini mimi nimeachana na mambo mengine?
Why have I left everything else?
Mungu alisema na mimi, alisema na mimi, George, una muda mfupi wa kuishi duniani.
God spoke to me. He spoke to me. So you have a very short time to live on earth.
Ingawa ninaomba Baba nipe miaka 100,
And although I'm praying for him to give me 100 years,
lakini hayo ni sio mapenzi yangu.
but it's only my will.
Ndio maana nawekeza sana muda wangu kwa Mungu, kwa Mungu, najitakasa ili hata kama Yesu akija muda wote niende mbinguni.
That's why I'm